Yanga ilikuwa ishafungwa, ile ilikuwa haitakiwi ifungwe. Yanga ilikuwa ishafungwa tangia mechi zilizopita. Lakini Yanga, je, ni kweli tukubaliane kwamba Yanga ilikuwa inatakiwa ifungwe? Tulicheza, Yanga walicheza na Kigoma. Ruvu Shooting wakiwa Kigoma. Yanga wamefungwa, muulize Mkwasa hata leo, mpigie Mkwasa ukiwa peke yako. Usimpigie Mkwasa ukiwa kwa watu wengi na wana Yanga. Inawezekana asijibu, lakini Mkwasa alizungumza kwa kina chake kwamba Yanga hii Ruvu Shooting ikishuka daraja, mwamuzi huyu aulizwe kwa nini Ruvu Shooting imeshuka daraja, ilicheza na nani? Mpira haujawekwa kwenye nyavu.
Mtazamaji wa BM Tanzania, bado tunaendelea hapa na mjadala wetu mkubwa ni kuhusiana jana unbeaten ya 49 ikiwa imetamatika hivyo bila kufikia unbeaten ya 50, na pembeni yangu hapa ninaye mdau wa soka, yeye akiwa anaendelea kunguruma kuhusiana na mchezo wa jana, lakini mimi namuuliza swali hapa kuhusiana na jezi ya Never Tigere huku Fiston Kalala Mayele, ungepewa jezi ya kati ya wachezaji wawili ungevaa jezi ya mchezaji gani?
Mimi nishakwambia tangia mwanzo, Tegere navaa. Kwa game ya jana navaa Tegere kwa sababu amefanya kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye mpira wa miguu. Amehusika kwenye magoli yote mawili. Kwa maana jana ukitoa vitu vyote unaweza ukasema Never Tegere kuunganisha na wenzake wameibeba Ihefu, Ihefu wamepata pointi 3. Vaa Tegere unaweza ukapiga kifua mbele, lakini ukivaa Mayele unawezekana ukazomewa mjini. Kwa hiyo siwezi kuvaa Mayele, nitavaa Tegere.
Unafikiri kwa nini Yanga jana wamekwama kwa timu ambayo ilikuwa haitazamiwi? Timu ambayo ilikuwa inaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu, na Yanga ikiwa inatazamia wao ndio inaweza wakatetea ubingwa wao msimu huu, lakini wameangusha alama pale pointi 3.
Yanga ilikuwa ishafungwa, ile ilikuwa haitakiwi ifungwe. Yanga ilikuwa ishafungwa tangia mechi zilizopita. Lakini Yanga, je, ni kweli tukubaliane kwamba Yanga ilikuwa inatakiwa ifungwe? Tulicheza, Yanga walicheza na Kigoma. Ruvu Shooting wakiwa Kigoma. Yanga wamefungwa, muulize Mkwasa hata leo, mpigie Mkwasa ukiwa peke yako. Usimpigie Mkwasa ukiwa kwa watu wengi na wana Yanga. Inawezekana asijibu, lakini Mkwasa alizungumza kwa kina chake kwamba Yanga hii Ruvu Shooting ikishuka daraja, mwamuzi huyu aulizwe kwa nini Ruvu Shooting imeshuka daraja, ilicheza na nani? Mpira haujawekwa kwenye nyavu. Lakini angalia jana Yanga walivyocheza. Ngoma inatokea, mtu anafanyiwa faulu nje ya 18. Nabi anataka iwe 18, na ndio maana tunasema ukizoea vya kunyonga, kuchinja uwezi. Yanga washazoea mpira wowote unaokuwa faulu ni penalty. Na jana walikuwa na wewe na ile unbeaten. Unbeaten imekataa kwa sababu mwamuzi amesimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Na kama jana wangeamua Ihefu.